Geti lile unaloliona basi, mtazamaji, jana unaambiwa mambo yalikuwa si mambo.
Hatari, hatari.
Kulikuwa na nini jana hapo?
Pale Kulikuwa na sekeseke sio la nchi hii.
Sekeseke.
Mpaka mimi mwenyewe mjumbe pale nimesalenda.
Kwa nini?
Pale ilikuwa na kesi pale. Mtu akausha damu na aliokopeshwa mwenyewe. Sasa yule aliyokopeshwa hajachacha na aliyekopesha hajachacha. Palikuwa patamu hapo. Walifungiana ndani, ilikuwa mwanamke na mwanaume balaa.
Ni mwanamke na mwanaume? Mimi kajua wanawake kwa wanawake.
Mwanamke anadaiwa,
mwanaume anadai.
Hapatoshi.
Si ungeruka juu pale?
Nilitumia hekima tu nikafungua mlango. Lakini vurugu ilikuwa sio nchi hiyo, imekaa zaidi ya masaa 4.
Asante.
Kwa hiyo ngoja tumfuate aliyefungiwa ndani jana, atatupa mkasa zaidi twende.
Tumegeuka sasa ndio tunaenda kwa aliyefungiwa nje.
Aliyefungiwa nje. Ilikuwa kituko cha mwaka.
Maana tumeona nyumba pale na geti jeusi, tukageuza kwamba tunaelekea sasa kwa muhusika mwenyewe.
Ndio.
Ehe, mjumbe.
Na muhusika ndio huyo bwana hapo kama mnavyomuona. Huyo bwana ndio Ligogosa huyo. Liogosa. Huyu ni mtaalamu wa kukopesha pesa au ni kampuni ya ukopeshaji wa pesa. Wajasiriamali wadogo wadogo. Sasa kuna mwananchi mmoja jana bwana. Huyu ni msumbufu sana, sana sana sana. Zaidi ya sana.
Mwanamke mwanaume.
Mwanamke. Deni lake ni la muda mrefu sana. Kama sikosei kuanzia mwaka jana si mwezi wa 12 ile deni. Lakini yeye bado ni mgumu wa kurudisha ile pesa. Tushakutana kwangu mimi kama balozi tukalizungumza, akadai Jumapili, kama Jumapili tatu zilizopita atarejesha ile pesa. Hakurejesha. Hawa ni binadamu nao wakaamua jana kwenda. Japokuwa nao walifeli kidogo sababu walienda pale pasipo kumshirikisha mimi balozi wao. Sasa kilichojiri pale bwana, yule mwanamke alipandisha sukari na mheshimiwa Liogosa naye akapandisha BP. Kwa pakawa patoshi. Kikilikakala huku na huku, bwana huyu akafungiwa ndani. Hapo utoki na kitu. Mwanamke fungua ile katupa na kujua wenyewe, wapo wawili ndani. Nifungulie nitoke.
Sio mke wa mtu.
Huyu bwana sijui kama ameoa. Huyu yule sio mke wa mtu. Yule ni mama mtu, ni mshangazi wa mtaani. Umeona? Basi bwana huku na huku mjumbe na mimi nimekuwa nje pale, fungua mlango.
Na umefungiwa nje.
Mimi wao wako ndani wamejifungia ndani. Mimi niko nje. Fungua mlango, sifungui. Mimi lazima aache simu yangu huku kwa ikawa tafulani. Lakini kwa bahati mbaya ama nzuri baadaye wakafungua mlango. Walipofungua mlango na mimi nikaenda. Nikamhisi bwana, hebu acha simu ya yule mtu. Huyo bwana akasema mimi simu siachi hapa, nataka pesa au zamana. Mwanamke anasema hapo uchukui kitu, kwanza wewe sio ulioniletea mkopo. Bwana akajitetea, mimi ndio Liogosa, kwa sababu Liogosa ni kampuni. Wale walikuwa wafanyakazi waliokuja hapo washaondoka, lakini wafanyakazi tupo. Kwa hiyo mna haki ya kudai pesa iliyoachwa na wafanyakazi wengine. Ikawa balaa pale, lakini mimi nikaondoka. Nilivyoondoka sasa, nilivyorudi kwenye, niliondoka saa 4, nimerudi saa 8, nenda saa 9, lakini ile balaa bado linaendelea. Nikamkuta bwana huyu bwana kashatoka nje sasa, katolewa ndani, kakaa nje. Yule mwanamke yuko kule analia kwamba akaibiwa 60,000, sijui kitasa kimefanywa hivi. Lakini mwisho wa siku
kulipa hela ya watu hajalipa na bado Alafu ameibiwa.
hajatoa hata 100. Alafu kaibiwa. Alafu huyo mtu alisema kamwibia muda wote wako wote. Sasa sijui hela alichukua kichimolete. Bwana wewe ni chuma ulete. Umeona? Basi pale tukalimaliza kwamba ile pesa atalipa ndugu yake. Tukamsihi bwana kwamba ajifunze siku nyingine asije akaenda kwa wananchi au wakopeshwaji kama wale watata ambao ulipaji wa pesa imekuwa ni shida. Kwa hiyo tukaondoka pale. Kwa hiyo yaliyojiri baada ya mimi kuondoka muda ule,
Bana ndio hivyo. Mimi yule mama nilikuwa namdai yangu 20,000. Sasa nilipokuwa namdai, kila nikienda kwake simkuti. Kila nikienda kwake simkuti. Tukawa tu tumeenda mtaani asubuhi, tukawa tumeenda kwa wateja wengine. Sasa kupita pale kwake tukamuona anakuja, tukaona tumsubiri ili aje twende wote nyumbani kwake. Sasa tulivyomsubiri tukaingia hadi kwake, akakaa nje mlangoni. Mimi nikamwambia naomba hela yangu, hanipi, hataki kunipa, unaona. Namwambia nitaingia nichukue zamana ulizoziandika. Anasema oh, hapa zamana uchukui, ingia tuone. Nilikuwa na mwenzangu hapo, unaona.
Yeye akawa anakataa, anasema huwezi kuingia ndani. Unaona? Huwezi kuingia ndani. Sasa nikawa nipo na mwenzangu. Nilivyoingia ndani, yeye akawa anataka nifungie, nibaki ndani. Sasa huyu mwenzangu
Uko ndani sebleni, chumbani?
Mimi nilikuwa nataka niingie chumbani nichukue zamana alizoziandika, umeona?
Ulijiamini sana kijana.
Maana kipindi tunaenda kumtembelea alizoonyesha ndio ilikuwa inatakiwa tukazichukue yeye. Ehe. Sasa mwenzangu huyu akawa anazuia asinifungie ndani. Sasa yeye analazimisha, nataka nifungie, mimi nibaki ndani, tubaki wote. Sasa mwenzangu alifanikiwa kufunga mlango. Akafunga mlango, fungua akaenda kuficha chumbani. Mimi nikawa nipo mle ndani. Nipo nimekaa naye mle ndani, namwambia nataka kutoka, ananizuia, ananisukuma. Nikawa nimemchukulia simu yake ndogo. Sasa alipofika akasema, "Oh, umenibia hela yangu." Manake mimi nilienda hadi chumbani nikatoa godoro. Kama zamana. Sasa nikafika pale akasema, "Oh, umechukua hela, umechukua 56,000 yangu, hela yangu siioni." Akanadai hata simu yake nimechukua simu yake kubwa. Lakini kumbe ni kitu ambacho sikufanya. Akanasema umechukua hela yangu 56,000. Na wakati mdoni kipindi hicho nilikuwa namdai 20,000 yangu. Yeye anasema nimemuibia 56,000. Sasa ndio hivyo tukapiganiza makelele pale, tukasukumana, mimi nataka kutoka, yeye funguo ameficha. Ndio hivyo wenzangu wakaja, wamama wakajaa mlangoni, wakasema fungua, wakasema nifungulii mpaka polisi wafike. Oh, nimemuibia hela yake. Akawa ananiambia stoki mle ndani mpaka hela yake niilipe. Akawa tu amenifungia niko mle ndani. Tumekaa pale wote, mara anamuita, anaita boda, anamwagiza, anamwambia akamuite mwenyekiti aje ili mimi nilipe hiyo hela aliyokuwa anadai nimeichukua mle kwake.
Yaani unamdai 20,000 afu anasema umeiba 60.
Alikuwa anasema nimemuibia 60,000, wakati huo mimi namdai 20,000 yangu, hataki kunilipa.
Ni changamoto gani mnazokutana nazo sana ninyi?
Changamoto ndo kama hivyo, hizi ofisi zinawasaidia watu wengi sana. Unakuta yani zamani mtu alikuwa anapata changamoto, yeye anaenda kwa jirani yake. Umeona, anaenda namuelezea changamoto yake, bana mimi na shida pale nyumbani na 50,000, umeona? Nataka mtoto aende shule, babake hana hela sasa hivi biashara imeyumba. Sasa akimwelezea ndugu yake changamoto zake, ndugu yake anamwahidi nitakupa, lakini hampi. Zile changamoto ndugu yake anazigeuza zinakuwa kama kwenda kumsema ndugu yangu amekuja hapa nataka nikope, ana shida. Lakini hizi ofisi zinawasaidia watu wengi, umeona, zimeepusha hayo mambo. Ukiwa na changamoto unakuja hapa, ukishakamilisha vigezo sisi tunakupa hela, unaenda kusolve changamoto zako. Lakini sasa ni wachache sana wanaoelewa kuwa amekopa hela mtu anatakiwa airudishe. Wengi wanachukua hela hawarudishi, changamoto zinakuwa ni nyingi, unaenda kudai. Mwingine unaweza kwenda kudai mama kabisa akulipi hela yako, anakutega, umeona.
Kama huyo wa jana hajakutega kweli?
Huyo wa jana yes, alikuwa kutega kumo lazima, alikuwa ananyanyua nyanyua madera yake, umeona, ili sometime usimdai uchanganyikiwe, usimdai hiyo hela.
uchanganyikiwe,
Lakini wewe unakuwa umesimamia msimamo wako wa kazi.
Mwisho wa picha ameahidi nini?
Aliahidi, mdhamini wake alikuja pale akaahidi kuwa ndo atakayoitoa hiyo hela. Mjumbe alisema hiyo hela tunayomdai sisi, yeye atatengenezea hicho kitasa anachodai, sisi tulikiharibu. Lakini mdhamini wake alisema kuwa hiyo hela atamlipia yeye. Kwa changamoto ndo hizo. Unaenda kwa mtu, kuna mwingine anaenda kukuonyesha kwake, kumbe sio kwake. Anaenda kuonyesha pengine.
Anakuingiza ndani.
Anakuingiza ndani, umeona. Kuna mwingine unaenda kumtembelea anakuambia mimi, anakutega anakuambia wewe naomba hiyo hela. Tutakuwa tunalipa kidogo kidogo, ila mimi nitakupa penzi. Wewe kama mfanyakazi unakuwa unachanganyikiwa sasa, unajiuliza huyu anataka tufanye kazi au anataka akutege? Kwa changamoto ni nyingi. Unaenda kumdai mama, anakutega, anakuambia kama vipi baba, mimi tumalizane, Kwa hiyo hela iliyobaki, na ni mtu mzima kabisa, umri wa mama.
Unapenda kuambia nini wanawake wenye tabia za aina hiyo?
Kiukweli mimi nilikuwa nasema hivi, hizi kazi hizi ofisi zinawasaidia sana wamama. Changamoto yani zinamsaidia mtu ambaye amepata changamoto ya ghafla, sisi tunamsaidia. Lakini sasa wengine wanakuwa hawaelewi maana ya changamoto, anachukua hela anakatalia. Unaona? Na hizi hela inatakiwa uchukue ukafanyie biashara. Usipofanyia biashara, mwisho wa siku tunadaiana vibaya. Ndio hivyo tunasumbuana, mwisho wa siku unaanza kutaka kama kuuza mwili wako ili kufidia hela tunayokudai. Kwa hiyo mimi nilikuwa nashauri mtu kama ana changamoto kweli na ana shida na hela, au anachukua anaenda kufanyia biashara. Sio kwenda kufanyia mambo mengine, alafu mwisho wa siku biashara inayumba.
Kwenye shina langu, hakikisheni kila anayekuja kuchukua pesa hapa, siku ya kwenda kumkagua, yani shina litambue, yani mmoja wapo, kama niko mimi mwenyewe mjumbe niwepo pale, kama mimi sipo basi nipe taarifa niwape msaidizi wangu akamkague kweli hiki anachokisema ni cha kwake kweli.
Sahihi.
Mnaelewa? Kwenye shina langu, lakini ili kuepuka scenario kama hizo, kwa sababu mmeenda kukagua, mnaweza mkaenda pale mtu akachukua vyombo kwa jirani yake vikawekwa pale, bwana mimi nakuja kukaguliwa kesho, vikajazwa pale. Mkitoka tu jioni vile vyombo vinaenda sehemu nyingine, nyie mkifika pale hakuna kitu. Kwa hiyo mkitaka kuwapa pesa kama hivi, washatoa hivi, siku ya kuwakagua nyie nipigeni simu tu, bwana Kalamulo uko wapi? Uko nyumbani, tunakuja, kuna sehemu twende. Kwa hiyo nafika pale mimi nitawaambia hapa chumba hiki sio chake, kwa sababu vyumba vyote eneo langu lote hili mpaka huko kote najua hapa huyu anakaa hapa kweli, huyu hapa hakai, huyu hapa ni kwa shoga yake, hapa ni kwa mimi najua.